Sasa hizi akina mama.
Nzuri.
Asante. Mimi nimetoka kwenye kitengo maalum cha serikali kinaitwa Woman Super Girl in the Temple, the Shaolin Temple. Yeah, from Nigeria, Congo, Tanzania and another country. I'm here to 16 years ago because life at heaven kama kizazi cha vampire ndani ya virus. So sina mazungumzo mengi sana ila nimetumwa na waheshimiwa kama watatu wanne, lakini tarehe 8 ilikuwa ni siku ya Superwoman, ni kilele cha wanawake, na mimi nina ujumbe mzito nimepewa kwa ajili yenu na Mheshimiwa Paul Makonda. Nimesemaje?
Paul Makonda.
Yes. Nilichotumwa kikubwa ni jinsi ya kuwazungumzia zile 40% alizozungumza Mheshimiwa Makonda. Kiukweli wanawake nyinyi mnahitaji sifa. Katika zile sifa 10,000 zilizoandikwa za mwanamke, nyinyi mnahitimu vigezo vyote. Hamna sifa ya kukataliwa. Mnapitia vitu vingi, hasa wanaume mnaoishi nao katika nyumba. Kwanza mmekuwa wavumilivu wa nafsi. Sura zenu nzuri, mnaishi na watu wenye sura nzito. Yaani kuna mwanaume ukimwangalia tu mtoto kimpaka jivu anaacha kukojoa, uongo? Lakini mwanaume huyo una watoto naye 7, wote wamefanana na wanao, hata kama inaletwa posa 3500, lakini mnavumilia. Kwa sababu gani nasema hivyo? 40% za mwanamke katika mshahara wa mwanaume katika 100 toa 40 abaki 60, mwanamke achukua 40. Makonda kukosea, aliangalia wanaume wengine maisha magumu, mwanaume anarudi nyumbani kalewa. Mwanaume kalewa, mwanaume mswaki yenyewe alivyopiga alfajiri akurudia tena, ana wiki. Haya, kala kisamvu, akicheka mdomoni kinabaki nini? Umeona vitu? Afu ndo bingwa tabasamu. Lakini akija na kukumbatia, wewe unaangalia pembeni, nitafanyaje ndo ndoa tena? Maisha yanaenda, nyumba ya kupanga. Unakaa tena mwanaume anavuta sigara, ametoka kula tu, hapo hapo tena anataka na busu na mimoshi yake puka utafita nuli la mkaa. Kweli inahusu hii? Inahusu hii? Wanawake mmehitimu vigezo. Mwanaume mwingine ukimwangalia hapa kama hapa. Maana hujajua kama hapa kika kiduku huko atasuka nini? Atasuka nini? Lakini wanawake mnavumilia. Mwanaume mwingine anagubu akijikwaa tu. Weke vyombo vizuri. Lakini mwanamume wangu tulia, mwanamke unajishusha kama betri ya Siemens mpaka unazima kabisa. Mwanaume bado anazungumza mpaka mwanamke unaota ndoto. Nimesemaje hapo?
Unaota ndoto.
Na nimetoka mbali, nimetoka Mbande Tambani, sina hata nauli.
Halo.
Basi kusema ukweli bwana, wanawake nyinyi mnahitimu vigezo. Mama Salma Kikwete kamtunza Kikwete miaka 45 mpaka anatembelea King'ola. Leo anaitwa Special Ladies. Kwa sababu anajua kummemtemu mzee. Mzee hajazeeka, hana makunyanzi. Akimwona vuta sigara, mwanamke azimi sigara. Anaichukua anaileka. Usivute sigara utaumiza mapafu. Jakaya anacheka. Na ukomando wake wote. Jakaya anacheka. Mwangalie Paul Makonda ana ndevu. Sio kama anakwenda saluni yule. Akiamka tu Makonda kimewaka. Kwa. Makonda ukimuona bado mbichi, lakini ana miaka kama vampire 200. Lakini anatunzwa. Anatunzwa. Anatunzwa akiingia kwenye gari kiyoyozi hawashi bodyguard hata siku moja. Anajua mme wangu kiyoyozi chake 375 hadi chini ya 20 anamsitia. Akaa kiti cha nyuma anatulia, mbele ulinzi, nyuma ulinzi, anatulia. Hana vimada. Katulia mtoto wa watu, anakula t-shirt na jeans na laba zake. Huyo nimemzungumzia nani? Na sio daladala tu, maana ukipata konda daladala na suti yake, wiki kufuliwa basi hapo utafurahi kwenye gari. Afanye kavaa katake hapa naomba nauli apite kama hivi. Sasa ile suruali yake vile vipenzi peke yake viko vitu vitatu. Ana nyeupe rangi ya blue, nyeupe rangi ya maziwa, nyeupe rangi ya chocolate. Lakini anaomba change. Konda huyo, lakini sio yule ninayemzungumzia, ninazungumzia wakali yako kawe hawa. Wakiamka mpaka kwenye ndoto, wanawake ni wavumilivu. Mume anaota anapiga debe mpaka anakupiga mwenyewe kawa yo pu pu pu. Lazima mtu no, lazima maintain. Wakati niko zangu kwa Trump, United States of America, mimi nilikuwa daktari wake kumpima akili. Kama mlisikia Trump katika la bunge 77 ile. Niligundua mkewe amechoka na vitimbi, lakini kwa utajiri mwanamke amejihifadhi. Hivi anamwombea afya alisi zile mali. Trump hana kizazi, watoto anakupewa wale. Wale watoto wote Trump kapewa. Wale watoto wa Hillary Clinton.
Sasa hivi hata ukiangalia wizi umepungua kwa sababu wanaume tunashindwa kujiuliza. Uchafu unatukumba. Unafikiri uchafu na riziki vinaendana? Binadamu dhaifu. Kama mwanaume ndio kichwa cha familia, mwanamke ndio bodi. Wewe unatafuta, unaweka nyuma. Ndio waziri wako mkuu kama Majaliwa, akicheka nywele zake ziko hapa. Naye angalia Majaliwa naye muda wote anang'aa. Mwangalie Magufuli. Magufuli mtu mzima. Mtu mzima, eji yake kama sio 170, lakini mwangalie anavyotunzwa na Mama Janet. Hebu semeni Janet.
Janet.
No, it's mweke na ulimi hapa katika mtaka kurusha vile vimate. Janet.
Janet.
Naomba nikufute mtu mzima. Asante. Mtoto wewe mimi nitaondoka naye. Vipi, una mume?
Sijaolewa.
Asante mama.
Hatari.
Huyu mtoto bwana. Hawa ndio masista dua zamani. Masista dua wa zamani hawakutoka kama mlivyotoka nyinyi. Huyu katoka kanyolewa upala, kapakwa mafuta, ananema kwenye mabega ya mjomba wake. Lakini nyinyi wa sasa hivi mnashindwa kukaa katika ndoa na kuwaenzi wanaume, mnatoka na vigodoro. Nipe, nipe. Nikikupa ntala kweli, ukimpa leo atatoka. Mwanaume utamtunza muda gani? Na mwanaume anahitaji matunzo. Perfume unapaka wewe, unaambia paka kobra, pake kobra, akipaka simba mtakaa ndani. Lazima mu maintain katika acrobatic vesto. Sasa natoa namba zangu hizi 760 626 kwa mtu mwenye matatizo. Anaweza akanipigia nikamwelekeza upendo wa mapenzi jinsi ulivyo. Love is not competition, love is not war. Love, mpendane kama vidole vinataka kumpiga adui, vikikunja ngumi vinashirikiana maumivu. Kidogo kidogo Kenyatta. Huu ni uzima wa milele.
Sasa namba za simu.
760 626.